Usifiche dhambi na wala usifuge dhambi. Kwa nini usifiche dhambi? Neno la Mungu linasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini anayeungama na kuacha anapata rehema. Usifiche dhambi. Kumbuka neno la Mungu linasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama anayotoa Mungu ni uzima wa milele katika Kristo. Usikubali ukakaa kwa maisha ya dhambi, usikubali ukaficha dhambi, usikubali. Tubu, ungama, ungama, mwamini Bwana Yesu, mwamini Bwana Yesu upate msamaha. Mwamini Bwana Yesu upate msamaha kwa hizo dhambi zako ambazo umefanya, kwa hizo dhambi zako ambazo umefanya, kwa usinzi ambao umefanya, kwa umalaya umefanya, kwa ushoga ambao umefanya, kwa ukahaba ambao umefanya. Mwamini Bwana Yesu upate msamaha wa hizo dhambi ambazo umefanya. Mwamini Bwana Yesu. Mwamini Bwana Yesu. Kwa jina lake kila aamini anapokea ondoleo la dhambi zake. Usipomwamini Bwana Yesu, dhambi ambazo umefanya zitakupeleka jehanamu, hazitakupa nafasi ya kuona ufalme wa Mungu. Mwamini Bwana Yesu. Acha Yesu achukue nafasi katika maisha yako. Dhambi usifiche. Kumbuka mshahara wa dhambi ni mauti. Biblia inasema kwamba roho zote ni mali yangu. Kama ilivyo roho ya mwana ndivyo ilivyo roho ya baba, kama ilivyo roho ya baba ndivyo ilivyo roho ya mwana, ni mali yangu. Na roho ile itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Kwa nini ukubali ufe kwa sababu ya dhambi ulizotenda? Kubali Yesu akupe msamaha, akupe msamaha na uzima wa milele. Usifiche dhambi.